Yako hai. Kuna watu walikuwa ni watu wazuri, lakini wakaja wakafikia mahali wakabadilishwa ule uzuri wao ukawa ni ubaya, hawapo vile ambavyo walikuwa. Kuna watu walikuwa na heshima kwa familia, ghafla ikaja ikabadilishwa, ikaibwa ile heshima. Mtu alikuwa na kibali kwa familia, akiongea kila mmoja anamsikiza, ghafla ikaja ikabadilishwa. Wale waovu huenda kwa ajili ya kuibia watu wema. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wanaenda kwa wale wachawi ili waibie mtu, ili waharibie mtu kitu kilicho chema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kile ambacho mtu hana, huwa anastahili kufanyiwa urejesho. Kile ambacho kilikuwa ni chake na hana, huyo ndiye ambaye anastahili kufanyiwa urejesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini katika maisha yako ambacho huna na unajua kabisa ilikuwa ni chako? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu huibiwa hata uwezo wa kuweza kuomba. Kuomba ni roho, maombi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anapoona mtu ana roho ya maombi, yeye huenda ili akaweze kumpokonya. Shetani anapoona mtu ana nyota ya biashara, huenda na ataenda kinamna gani? Ataingia mchawi ama aingie adui yako ama aingie rafiki yako, badilike aje atekeleze ile kazi ambayo ameweza kuipanga. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo ambavyo nguvu za giza huwa zinafanya kazi, zinaiba kile kitu. Maana neno la Mungu linasema kazi ya shetani huwa ni kuiba. Kazi moja hapo shetani kuiba, kuharibu, kuua na kuangamiza kabisa. Hizi ni kazi za ibilisi, anaiba. Maana anasema yeye hawezi kuja kwa nyumba mpaka kabla ya kumfunga yule mwenye nyumba, amfunge alafu ndo aingie.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndivyo mpaka watu leo huwa wanafungwa, alafu anakuja anaibiwa. Unafungwa, unakuja unaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Unapopokonywa uwezo katika roho, kwisha, kila kitu hawezi kukipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawafundisha hapa nikawaambia, naomba tupewe uwezo katika roho, kwa sababu mara nyingi unapata kile ambacho mtu angekifanya sicho, kile ambacho amekiwaza kukifanya sicho ambacho atakifanya.
Amen.
Wakati hana pesa atapanga mikakati yote. Wakati hana pesa atapanga biashara vizuri, tafungua biashara pale. Mmoja akaniambia, "Pastor, mimi saa hii pesa ikiingia tu kuna pale kwa dingdingi pale kuna kibanda pale kile cha mabati." Nikamwambia nafungua biashara kuuza kichwa ya ng'ombe pale. Njoo nitakuja kupatia supu ukunywe. Akanambia njoo upate kupatia supu ukunywe. Usiwe na wasiwasi, kuanzia Jumatatu, si pesa inaingia Jumamosi. Kuanzia Jumatatu nitafungua biashara ya kichwa ya ng'ombe pale. Nikamwambia basi nitakuja nikupromote. Hata sikuenda Jumatatu, nilienda Jumanne ili ndio nione kama amefungua. Nafika hapo, hata kuna mama mwingine anauza mahamri hapo. Nikamuuliza kuna ndugu alisema atauza kichwa ya ng'ombe hapo. Ananiambia haya ndugu wapi? Nikamwambia basi aishe kama bado hajauza. Aishe. Ndio siku alipata pesa ni mteja hapatikani. Mteja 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 ako anapatikana wakati hana kitu. Kwa sababu gani? Aliibiwa ule uwezo wa kufanya kile ambacho anakipanga hii. Kuna mmoja sikuficha alipanga, alisema mimi nikipata pesa nitajenga nyumba. Najenga nyumba. Akaonyesha babake, ona hapa mpaka hapa. Nakuja kupima nyumba room tatu nikuja mpaka huko. Akapima na macho mpaka akamaliza. Alafu akamwambia babake, hebu tufanye quotation. Mawe nyumba room tatu na sitting room moja ni mawe mangapi? Kaambia ni mawe karibu 2700. Akaandika. Kuna watu Bwana Yesu asifiwe. Akachukua kitabu akaandika mawe 2700, akaandika vizuri. Mawe 2700. Mzee wa watu anasikiza, baba mzazi anasema mwanangu atajenga jamani. Mzee anasikiza mawe, alafu mbao anaandika mbao za pesa ngapi, akapiga mahesabu mbao, simiti, akapiga mpango wa simiti, akauliza mchanga, kokoto, chuma, kila kitu anaandika. Alipopata hiyo pesa, aya, baba anapiga simu anauliza, haya mzee, si mlisema mtakuja jenga nyumba? Wakamwambia kwani wafika pesa zinaokotwa. Bwana Yesu asifiwe. Majibu inabadilika wakati wa pesa zimeingia. Amepokonywa, ameibiwa ule uwezo, anastahili kufanyiwa urejesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa? Uwezo wa maneno unaweza ukapewa, lakini uwezo wa matendo ukapokonywa. Na sana sana mambo huwa yako hivi, mtu anapewa uwezo wa kuongea lakini anaibiwa Uwezo wa matendo hawezi kufanya. Ukimfuatilia fuatilia sana anakuambia huo ni udhaifu wangu. Lakini Mungu alisema atarudisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atarudisha.
Amen.
Wapo watu mpaka leo ndoa zimevurujika kwa sababu alipokonywa ule uwezo wa kumiliki ndoa. Afya ilitoka kwa sababu alipokonywa uwezo wa kudhibiti magonjwa ndani yake. Akapokonywa afya, akapokonywa nyota, na nyota ndiyo imebeba kila kitu. Unaona mtoto mdogo ako bright vizuri, anaenda anaenda anaenda, akishafika secondary, wii, ameanza kubadilika. Kule kwingine amekuwa vizuri, amefikia pale mahali ameibiwa ule uwezo. Sasa haya ndio ambayo anastahili watu kufanyiwa urejesho. Umepata kitu?
Amen.
Nataka tuende mbele za Mungu tumwambie Mungu, nirudishie kile sina.
Amen.
Kile huna, mwambie Mungu akurudishie. Maana anasema atarudisha kila kilicholiwa na tunutu na madu madu, vyote atavirudisha. Iwe ni maisha unaona hayako vizuri, ahadi ya Mungu ni kwamba tuishi maisha mazuri.
Amen. Amen.